Au sio? Nafikiri ndio sipati mchongo. Bani nisogeze hapa. Zishaniwinda sana zote hizi. Hizi Bongo5, Kalima Story zishaniwinda za Rick Media. Safi sana. Mnanipata fresh eh? Kwanza kabisa na habari za asubuhi, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kubwa sana kwa uongozi mzima wa Ventic Hotel, kuanzia wakurugenzi, bodi na waandaaji wote, wajenzi na kila mtu ambaye aliona kwa namna ya kipekee ninaweza kusimama na kuzungumzia kuhusu Ventic Hotel. Kikubwa kwangu mimi ni furaha kubwa kwa sababu wasanii tuko wengi tunaofanya kazi nzuri na labda ya kuisupport serikali na kufanya kazi na kufanya biashara, lakini kitendo cha kunichagua mimi kwangu ni kitu cha tofauti sana. Nimepokea kwa mikono miwili na hii ni heshima kubwa sana. Kwa bahati nzuri nimekuwa mfanya biashara kwa muda mrefu kidogo. Nimefanya kazi sana na serikali, nimefanya kazi na taasisi, nimefanya kazi na mashirika binafsi, nimefanya kazi na watu binafsi binafsi. Moja ya matatizo makubwa sana ambayo mimi binafsi ambayo nimekuwa niki experience Kariakoo ni kupata hoteli ambayo ina utulivu. Ina utulivu, hoteli ambayo mteja anaweza akaja akafanya biashara zake, akanunua vitu vyake Kariakoo, lakini baada ya hapo akapata mahali pa kupumzika, kesho akaendelea na mizunguko yake. Na kwa bahati nzuri nimekuwa nikizunguka zunguka. Nafikiri Ventic ni hoteli sahihi sana kwa mfanyabiashara wa sasa ambaye anakuja aidha Kariakoo au anatoka mkoani anakuja Dar es Salaam kufanya manunuzi, kwa sababu tunaamini Kariakoo ndio center ya kupata karibia kila kitu. Unapotoka mkoani kuja kununua vitu lazima ufike Kariakoo. Sasa Ventic Hotel tunajaribu kupunguzia mizunguko mingi. Sio lazima ufike Kariakoo ununue vitu afu utoke uende sijui Makinondoni, uende Masinza wapi kutafuta hoteli, no. Hapa hapa unanunua vitu vyako, utakuja navyo hotelini, tutakutunzia vizuri, utalala vizuri, utakula vizuri, utaamka kesho utafanya manunuzi yako mengine, ukimaliza utafunga biashara zako vizuri, utasafirisha, utarejea eneo lako la kazi. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana na nimefurahi sana kuwa sehemu ya hii. Mimi ambacho naweza kusema tu ni kwamba watu waendelee kufuatilia kwenye peji zangu za mitandao ya kijamii. Usisite kuacha kuniuliza kuhusu Ventic Hotel kwenye peji yangu. Ukitaka kwa contact, unataka unafikaje, unataka gharama ya vyumba vikoje, utapataje ofa, vyote mimi nitakupatia kwenye peji zangu zile pale. Kwa hiyo ukinicheki DM, ukicomment bwana nakuja Dar es Salaam, nipe mchongo, mimi nakurushia mchongo. Na kama kuna ofa zote zimetolewa, kama kuna discount utapata. Wewe nitafute kwenye peji zangu za kijamii pale, nitakupa mchongo mzima. Lakini kikubwa ambacho labda watu wamekuwa wakiona kwenye peji zangu, mimi nimekuwa nikiuza samaki na mke wangu Malolo. Tumeuza samaki za migebuka kwa muda sasa na nilikuwa biashara yangu kubwa. Watu wamekuwa wengine wakisema, "We Msechu sasa utakonda lini? Unakula masamaki, unakula nini?" Kitu kikubwa ambacho tumekutana nacho kwenye biashara yetu ni watu wanataka kula. Wanataka kula migebuka, wanataka kula bidhaa nzuri za Kigoma, wanataka kula nini. Kikubwa ambacho kilinivutia Ventic Hotel ni kwamba hata samaki wa migebuka anapatikana hapo. Kwa hiyo utakapokuja Ventic Hotel ukae ukijua kabisa utapata chakula cha kiasili cha mkoani hasa Kigoma, lakini na mikoa mingine yote utapata, lakini vile vile na chakula chako kingine ambacho utakipenda kinapatikana hapa. Na kwa uzuri, kabla sijaja sijaambiwa hizi habari, mimi nimekuja nikaonja kila kitu yani. Nimeonja menu zote. Kwa hiyo mpaka nakubali kuikaa kwenye mic hivi kuizungumzia Ventic Hotel, ladha iko sawia, wapishi wako vizuri, usafi ni maridadi. Kwa hiyo ukija, wale wapenzi wangu wamegebuka, yaani ukipita pita Kariakoo usihangaike sana, dumbukia hapa Ventic Hotel, agiza mgebuka wako ukaanga kuchoma, kwa sababu mgebuka ndio samaki mtamu kuliko samaki wote duniani. Kwa hiyo karibuni sana Ventic Hotel, muda wote, parking ya kutosha, walinzi wapo, wa huduma ni nzuri, ni safi. Na watu wengine wanafikiria labda kuna kelele, unajua Kariakoo movement, lakini namna ya ujenzi walivyojenga hii hoteli ni kwamba utakapokuwa chumbani ni kama vile uko ndani ya yai. Mimi juzi wamenipa ofa nikalala mara moja, Malo akanipigia simu asubuhi, bwana uko wapi? Nikamwambia tulia, niko na test vyumba. Kwa hiyo huduma ni bora, vyumba viko safi, sawia na karibuni sana. Asanteni sana.
Okay. Kama ni msanii ama kama ni director unatafuta sehemu ya kushuti, basi Ventic Hotel ni sehemu yako pendwa ambayo naweza nikakusaidia kwa 90%. Mimi najua changamoto zenu wasanii, najua changamoto zenu madirector. Kwa hiyo hicho nadhani hiyo ilikuwa tu ni bonus kutoka kwa Msiri mwenyewe hapa. Nimkaribishe tu manager, alafu baada ya manager kuongea nitakaribisha maswali. Sawa, mnaruhusiwa kuuliza chochote ambacho mnataka kujua kuhusu Ventic, unaweza kumuuliza chochote Peter Msechu pia hivyo. Manager, karibu.
Picha yako ya mwisho ilikuwa na Irene Uwoya, watu wakawa na comment nyingi sana.
Yes.
Kwanza muonekano, cha pili fundi wako hapati kazi kabisa kutengeneza nguo zako.
Ndio. Yes.
Anapitisha tu amemaliza unavaa. Hii unaiwekaje kwa watu?
Unapungua lini?
Aha, okay. Swala la kupungua au kwa muonekano ni swala ambalo nimekutana nalo mara kwa mara. Na majibu yangu mimi huwa yako straightforward kwamba kwenye dunia ya leo hatuwezi kufanana. Hatuwezi kufanana. Mimi lazima niwe mnene kama nyumba ili Alikiba aonekane modo. Mimi lazima niwe na tumbo kubwa ili mwenye six pack aonekane na six pack. Kwa sababu tukiwa na six pack inabidi tutafute mwenye one pack. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Msechu anazingatia sana nakula nini. Msechu anazingatia sana mazoezi, Msechu anazingatia muda wa kupumzika, Msechu anazingatia sana afya yake. Na pambana sana kuhakikisha sipati magonjwa nyemelezi kama kisukari, sijui moyo, na cheki sana afya kila wakati. Mimi nikikwambia soda mara mwisho nimekunywa mwaka jana, wewe unaweza usiamini. Nikikwambia mimi mlo wangu ni mmoja saa 10 kamili jioni, huwezi ukaamini. Kwa hiyo mimi sipambanii sana kutaka kuonekana watu wanavyoonekana, napambania kuhakikisha nina afya bora, niweze kutunza familia yangu vizuri, niweze kuishi vizuri, na hicho ndio ninachosimamia sana. Na mimi nataka niendelee kuwa hivi hivi ili nikipita mahali watu nisaidike faster. Maana tukiwa mamodo wote mkikatisha tutashindwa kupata msaada. Ni bora mimi na tumbo langu hivi hivi ninyoke, wakiniona mahali nipate msaada. Kwa hiyo mimi nitapiga picha zangu vizuri na wasanii wote, na wala sisumbuliki na wala sisumbuliwi na comment wala watu wanasema nini, wanafanya nini. As long as nafahamu, nazingatia ninachokula, hicho ndio hasa ninachozingatia. Moja ya utofauti mkubwa wa Vertical Hotel na hoteli nyingine ni kwanza location ambapo ipo na huduma inayopatikana. Ziko hoteli nyingi sana Kariakoo, lakini unajua sehemu ikishakuwa na mkusanyiko wa watu wengi, hata wawekezaji wa hoteli hawazingatii tena ubora, wanaamini kwamba mtu lazima atalala. Kwa maana unapokuja hotelini Kariakoo, utaingia tu utatoa hela, lakini huduma, thamani ya pesa utakayoitoa, huduma utakayopata sio. Kwa hiyo mimi naamini mfanyabiashara atakayekuja Kariakoo akatafuta hoteli ya Kariakoo ili afanye vitu vyake kwa wakati, huduma atakayoipata ni sahihi na pesa yake, kutokana na usafi, chakula, huduma inayopatikana, utulivu wa hoteli. Unajua hoteli ni kama ina sound proof ndani, unapumzika. Huo ndio tofauti wa pekee ambao umejifanya nijivike ubalozi kwamba mfanyabiashara huna haja ya kuja Kariakoo ukaingia tena kwenye madaladala, si mabasi, ukaenda nje ya mji wa Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta malazi. Hapa hapa Kariakoo utalala, asubuhi utaamka, utawahi, utapunguza cost ya usafiri na vitu kama hivyo. Kama nilivyosema toka awali, mimi ni tofauti na wasanii wengi au msanii mliomtaja hapo, kwa sababu ninafanya kazi na taasisi, ninafanya kazi na serikali, ninafanya kazi na watu official. Kwa hiyo kidogo kuna ethics za kufanya kazi na watu wao. Si kila kazi lazima isemwe kwa watu. Kuna kazi nyingine inabidi ufanye, zinaleta matokeo, zinabakia kule. Mimi naamini kwenye kufanya kazi ya mtu na kuhakikisha inafanikiwa na sio kwenye kuitangaza kazi ya mtu. Dili ziko nyingi, kama ninavyorudia, dili ni nyingi sana ambazo tumeshafanya na ndio maana tunaendelea kuishi mpaka leo. Ni chache ambazo tumeamua kuzizungumza kama hizi, lakini kikubwa ambacho naweza nikasema, si msanii wa kuzungumza sana na wala sio msanii wa mtandaoni sana kuexpose maisha yangu. Mimi naishi maisha yangu ya kawaida na ndio maana naposti chochote kwenye page yangu, naposti familia yangu. Sio mtu wa kufeki. Sipendi sana maisha ya kufeki kwamba nimepata kazi, nimepata 10,000 niseme nimepata milioni 900. Huo ni uongo kwa sababu tunaona watu uongo unakuwa ni mwingi kuliko output. Na ndio maana utaona hata aina ya nyimbo zangu huwezi kukuta tusi, huwezi kukuta nimetukana, nimeimba kitu ambacho kina mkanganyiko. Nimechagua kuwa msanii wa namna hiyo na kurepresent jamii yangu katika mtindo huo. Sipendi uongo wa mtandaoni. Kama nilivyosema toka awali, mimi ni tofauti na wasanii wengi au msanii mliomtaja hapo, kwa sababu ninafanya kazi na taasisi, ninafanya kazi na serikali, ninafanya kazi na watu official. Kwa hiyo kidogo kuna ethics za kufanya kazi na watu wao. Si kila kazi lazima isemwe kwa watu. Kuna kazi nyingine inabidi ufanye, zinaleta matokeo, zinabakia kule. Mimi naamini kwenye kufanya kazi ya mtu na kuhakikisha inafanikiwa na sio kwenye kuitangaza kazi ya mtu. Dili ziko nyingi, kama ninavyorudia, dili ni nyingi sana ambazo tumeshafanya na ndio maana tunaendelea kuishi mpaka leo. Ni chache ambazo tumeamua kuzizungumza kama hizi, lakini kikubwa ambacho naweza nikasema, si msanii wa kuzungumza sana na wala sio msanii wa mtandaoni sana kuexpose maisha yangu. Mimi naishi maisha yangu ya kawaida na ndio maana naposti chochote kwenye page yangu, naposti familia yangu. Sio mtu wa kufeki. Sipendi sana maisha ya kufeki kwamba nimepata kazi, nimepata 10,000 niseme nimepata milioni 900. Huo ni uongo kwa sababu tunaona watu uongo unakuwa ni mwingi kuliko output. Na ndio maana utaona hata aina ya nyimbo zangu huwezi kukuta tusi, huwezi kukuta nimetukana, nimeimba kitu ambacho kina mkanganyiko. Nimechagua kuwa msanii wa namna hiyo na kurepresent jamii yangu katika mtindo huo. Sipendi uongo wa mtandaoni.
Kabla marehemu Mwingereza bado yuko hai, alikuwa ni rafiki yangu sana na alale salama. Moja ya vitu vikubwa ambavyo tulikuwa tukizungumza na Mwingereza ni namna ya kujaribu kuendana na wakati, na mimi nafikiri kwenye hili kuna haja kweli BASATA tukae chini na sisi kama wasanii tuone tunafikia mwafaka gani. Nafikiri lengo la BASATA lilikuwa ni zuri kuhakikisha kwamba kazi inayoenda kwenye redio ni nzuri na yenye kupendeza kwa watu, na ni kweli ukiangalia kwa sasa hivi nyimbo nyingi zinatukana na bila watu, kuna baadhi ya wasanii kabisa wameamua bila kutukana nyimbo yake anaona sio nzuri, nyimbo ina matusi. Yani kuna nyimbo mimi nikiwa kama baba wa watoto, kuna nyimbo ikipigwa mwanangu ikiwa sebuleni na wafukuzaga kwa sababu inatusi. Sasa kuna haja kweli ya kuweka taratibu vizuri ili wasanii tusisumbuke, kazi zetu ziende za viwango, lakini vile vile kuna haja ya sisi wasanii tujitathmini. Una haja ya kuimba matusi ili nyimbo iwe nzuri? Imba tu nyimbo nzuri ya weledi. Unajua kuna nyimbo ambayo ukiwa sebleni baba na mama wakisikiza na mtoto inaleta. Kwa hiyo kuna haja ya sisi wasanii tujipange vizuri, lakini vile vile BASATA kuweka taratibu zao sawa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tasnia ya burudani inafika mahali. Lengo la Mama Samia ni kubwa na serikali kuhakikisha kwamba tunafika mbali na tunafikia vilengo vinavyotakiwa. Watendaji sasa wanaomsaidia Mheshimiwa Rais wetu lazima wahakikishe kwamba wanapita kwenye njia sahihi, na mimi nafikiri BASATA bado ina watu ambao tukikaa nao chini tukaelezana vizuri tutafikia mahali.
Nilivyosema mimi nishafanya kazi sana na wasanii na naelewa changamoto zao. Kwa hiyo na tukirudi nyuma pia, sasa hivi sanaa ni ajira, si ndio? Huwezi ukatoka maybe Kigoma nyumbani kule ukasema nakuja Dar es Salaam ukija kushuti video alafu huna budget, si ndio? Kwa hiyo nadhani ambaye mtu yote ambaye tutaongea naye kama msanii, ina maana tutaongea kibiashara zaidi, lakini kibiashara ile najua huyu ni mtu wa design gani. Kwa hiyo hapa tuna gharama nafuu. Kwa hiyo mimi nitampa nafasi ya kwanza kabisa msanii wa design hiyo, na nitampa discount kubwa sana, na nitakuwa ni mmoja kati ya watu ambao naweza nikamsaidia, kwa sababu sasa hivi tunaenda win to win situation, si ndio? Kwamba yeye kaona biashara yangu anakuja kunisupport, na mimi nitamwambia sasa, wewe bwana, ukitaka hichi kitu kamuone Bingo TV, muone Almandro, amini Bongo5, aone Kalma Story. Kwa hiyo mimi napiga simu moja na nadhani itakuwa ni kitu rahisi, ndio utakuwa msaada wangu hapo, kwa sababu atakuwa ameshafikia kwangu na nitampa discount, kwa sababu mimi moja ya kazi anayoifanya mimi nishaifanya, kuisimamia, kutafuta location, kufanyaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ninaweza nikamsaidia sana sana sana, nadhani nyinyi wenyewe mashahidi.